Bwana, hichi ndicho ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na haswa kuweza kutokea hapa 254, lakini pia mpaka kufika nyumbani kwetu huku 255 kutokana na issue ambayo inazidi ku excel kwa asilimia kubwa sana na direct ikihusiana na macelebrity wakubwa ambao hawa bwana wamezidi kufanya vizuri, kila mmoja kulingana na pati yake ambayo amekuwa akikazania, ambayo hii imekuja kumsababishia pia kujikuta kwamba yuko katika mazingira fulani vya kuendelea kutengeneza maokoto kwa namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo direct inahusiana na celebrity mkubwa ambaye of course ameweza kutokea nchini Kenya, lakini ana uhusiano mkubwa sana na hapa 255 na amekuwa ni moja kati ya macelebrity ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika engo yao ambao wamekuwa wakipigania haswa ya mziki, lakini pia na katika endorsement mbalimbali ambazo wamekuwa wamekizipata, lakini pia na biashara ambazo amekuwa akizikia energy kwa namna moja nyingine. So kuna big issue ambayo inazidi kutrend kwa asilimia kubwa sana kuhusiana na huyu celebrity kutokana kwamba alishawahi kuwa na uhusiano wa kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini ilipofika time bwana waliweza ku break up, japokuwa waliweza ku break up wakati tayari wameshafanikiwa kuweza kupata mtoto mmoja ambaye na huyo anaitwa Naseeb Junior. So baada ya hapo bwana, kila mmoja alikuwa yuko busy na mitikasi yake, na mwisho wa siku Diamond Platnumz bwana akawa yuko busy sana, na mwisho wa siku kuweza kumpata mpenzi mwingine ambaye anaitwa Zuchu. Na jambo jingine liliweza kuja kuibuka ni hii skendo ambayo imeweza kunyanyuka this time around, na watu wengi sana wakawa na doubt na hichi kitu ambacho kinakuwa kinaendelea baina ya celebrity mkubwa, na wengi wao wakiweza kuona kwamba huenda tu ikawa ni kiki ambayo inatengenezwa kwa namna moja nyingine, ili tu aweze kubaki on peak na endelee kuzungumziwa na watu kwa namna moja nyingine, kwa sababu asipofanya hivyo basi huenda watu akaweza kumsahau midomoni mwake, na mwisho wa siku pia hata endorsement zile zinaweza zikapungua, kwa sababu watu wanakuwa na lose ile attention kwa namna moja nyingine. So hii kitu inaenda kuongeza kitu kikubwa sana katika career yake ya music na kwenda kumfanya pia awe moja kati ya maartist ambao wanakuwepo wana chachu tofauti, naweza nikasema katika game, na ambao of course wanaenda kuadd kitu ambacho ni cha tofauti katika game. So issue hii imeweza kutrend kwa asilimia kubwa sana ikiweza kumwongelea Tanasha Donna ambaye huyu ni artist kutoka 254, lakini pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao of course wamekuja kuongeza kitu kipya sana katika game, lakini pia ni kutokana na kwamba alishawahi kudate na Diamond Platnumz. Nakumbuka kwamba Diamond Platnumz bwana ni moja kati ya watu ambao of course wamekuwepo wakidate na wanawake tofauti tofauti. So kuna issue ambayo imekuwa mara nyingi ikimsumbua sana Tanasha Donna, haswa kuhusiana na mtoto wake kwamba anahitaji kuweza kumuona mtoto wake akipata malezi ya kwake na baba yake, kwa sababu amekuwa akipata malezi ya asilimia kubwa sana ya upande wa mama. So hii kitu imekuwa ikimuumiza sana na amekuwa akitafuta njia au solution ya kuhakikisha kwamba anapata malezi pia ya baba, lakini solution zake mara nyingi zimekuwa zikigonga mwamba, kwa sababu pia mpenzi wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Zuchu amekuwa akitengeneza mazingira magumu sana kuhakikisha kwamba Tanasha Donna basi afikie yale malengo yake ambayo amekuwa ameyatengeneza, ili tu waendelee kutengeneza mazingira ambayo haya yatahakikisha kwamba anakuwa supportive kwake kuhakikisha anatimiza ndoto zake, ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu. So kwa hili jambo ambalo limeweza kuibuka, of course limeweza kumchanganya sana Zuchu na kuweza kumfanya pia kumpa pressure ambayo ni ya hali ya juu sana, na mwisho wa siku kujikuta muda wote bwana anashindwa kunyamaza na anakuwa analia kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii kitu bwana imeweza ku happen of course, na imezua attention ambayo ni kubwa sana. Hii ni baada tu ya Tanasha Donna bwana kuweza kuweka wazi kwamba yupo na ujauzito mwingine wa Diamond Platnumz. Kumbuka kwamba alishapata mtoto mara kwanza anaitwa Naseeb Junior, lakini right now yupo na ujauzito wa Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kwa watu wengi kimeweza kuwa ni surprise kubwa, lakini pia na kuweza kuwashangaza sana kwa sababu hatujawahi kuwaona kwa muda mrefu wakiwa na role pamoja baina ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna, lakini hii imeweza kumpa alert sana Zuchu.
Na kuweza kuona kwamba hili swala ambalo linazungumziwa right now of course imekuwa ni swala ambalo kwake ni zito sana. Kumbuka kwamba Zuchu ana malengo makubwa sana kuweza kuyafikisha, akiwa anamhitaji Diamond Platnumz aweze kumuoa. Hilo likiwa ni lengo lake la kwanza, lakini lengo la pili basi ni kuhakikisha kwamba anapata watoto akiwa yupo na Diamond Platnumz. Na lengo la tatu bwana ni aweze kufika level ambazo Diamond Platnumz ameweza kufika katika career yake ya music. So hivi vitu vyote ili viweze kutimia, basi ni kwamba kuna agreement kubwa sana ambazo inabidi zifanyike ili Diamond Platnumz aweze kuona kwamba ni muda sahihi kabisa wa yeye kuweza kumfanikishia hivi vitu vyote Zuchu, lakini imekuwa ni tofauti kwa asilimia kubwa sana, na mwisho wa siku kujikuta kwamba changamoto inayoibuka ni kwamba Zuchu kila akisogeza proposal yake kwa Diamond Platnumz imekuwa haipokelewi kama vile ambavyo yeye alikuwa na expect kuweza kupokelewa, na mwisho wa siku changamoto inayokuwepo ni kwamba Zuchu anakuwa anabaki dilema, haelewi kwamba either ameweza kukubaliwa na vitu kama hivyo au ameweza kukataliwa kwa namna moja nyingine. So hii kitu imekuwa ikirudisha yeye na kuweza kumkata kwa asilimia kubwa sana, na kuweza kuona kwamba hii kweli imekuwa ni tatizo kwa upande wake, na inaenda kumfanya pia ajikute kwamba anashindwa kuweza kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuweza kufikia ile ndoto yake ambayo alikuwa na uwezo kufikia. So hapa ndipo ambapo mwanya uliweza kutokea na kuweza kumfanya pia Tanashadona kuweza kuona kwamba space hii anaweza kaitumia yeye kuweza kunufaika kwa asilimia kubwa sana. Ndo hapo ndipo ambapo alianza kuintroduce kwamba yupo na ujauzito wa Diamond Platnumz, akimaanisha kwamba anahitaji kuweza kupata attention ambayo ni kubwa sana kutoka kwa mashabiki, ili mwisho wa siku iwe rahisi kwake pia kuweza kuachia baadhi ya ngoma, lakini pia kuendelea kupata ma endorsement makubwa na biashara zake pia anazifanya ziendelee kupata massive success kwa asilimia kubwa sana, kutokana na kwamba zinakuwa zina wateja ambao ni permanently ambao wanahitaji kupata huduma kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So obviously hii kitu bwana haijaweza kumfurahisha sana Diamond Platnumz ambaye ni mhusika mkubwa, kwa sababu hizi skendo kama hizi basi kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaharibu au vinamfikishia kumfanya pia Diamond Platnumz aonekane ni mtu fulani hivi ambaye ni wa tofauti kulinganisha na wanaume wengine, kwamba ni mtu ambaye ni playboy ambaye yuko na wanawake wengi na vitu kama hizo ambazo huwa zina negative impact haswa katika mitazamo ya watu kwa namna moja nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.